Mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Agha Media bana. Leo kwanza na rekodi kwenye drone. Yes, umenisikia vizuri. Leo na rekodi hii video unayoiona imetoka kwenye drone. Aha. Kwa hiyo nilichokuambia ni kwamba hii video unayoiona imerekodiwa kwenye drone. Sasa swali ni drone gani? Leo nimekaa nikawaza nikasema hivi what if nataka kurekodi content alafu nina drone na sina kamera. Yes, naweza nikaitumia kweli kurekodi content. Nikasema ni leo nijaribishe Mavic 4 Pro na hapa nimerekodi kwenye quality ya 4K. Ehe, frame ya ngapi? Ngoja niangalie hapa. Frame ya 30 na hapa nimetumia jicho lile la pili. Alafu nikalizoom kidogo kuja kwenye 4.2. Yes. Kwa hiyo ndo niko hapa. Yeah. So that is how unaniona. Yeah. Kwa kumbe inawezekana, okay. Ukiweza kuseti mwanga wako vizuri ukaiweka sehemu unaweza kupata. Hapa sijairusha, iko juu, iko imetulia sehemu moja. Hapa nimeweka zangu mic ambayo inasababisha kupata sauti nzuri, na hii ni DJI Mic 2. Hii kumbuka ina internal recording, sina haja ya kuiswitch sehemu nyingine kama nataka kurekodi au kuna nini, naweza nikarekodi humu ndani afu nikatoa tu sauti yangu. Yeah, kwa hiyo labda sasa ni make content sasa isionekane kama ni make content, sasa niongelee nini? Yes sir, mambo vipi? Kabisa na mimi naitwa Agha Media bana. Kama ni mtu ambaye unafanya production na unatamani kuwa na familia, yani sasa unatamani kuoa au unatamani kuolewa, kwanza zingatia kitu cha kwanza. Cha kwanza unatakiwa upate mtu ambaye yuko supportive na mambo ambayo unayafanya. Sio yule mtu ambaye utakuwa na kazi ya saa 6 usiku kurudi nyumbani mtu amenuna. Make sure unakuwa na mtu ambaye yuko supportive. Unajua unaweza ukawa zile physical appearance za mdada umezipenda, labda sijui nini vitu vya kawaida, sijui rangi, sijui shape umevikubali, lakini kuna vitu vingine vya ziada ambavyo inabidi ambavyo vina umuhimu sana katika familia. Ehe, kuna watu wana viburi, kuna watu wanakununa nuna tu bila sababu, kuna watu wanajeuri, kuna watu wanajuaji, tena wajuaji wengi sana. Yaani kile ukimwambia kitu yeye anakijua, kile ukimwambia kigusa kitu yeye anakijua. So make sure kama unafanya, nazungumza watu wanafanya production, kama unataka kwenda kuoa, make sure unazingatia mtu ambaye anabeba maono, yaani mtu ambaye yuko very supportive kwenye career ya maisha yako. Sio mtu ambaye ataona umeposti labda wewe ni mkaka kabisa unapiga picha, umeposti mdada labda amevaa vibaya, mtu akajisikia huyu jamaa akaanza tena kuuliza huyu alikuwa nani? Si unampiga picha. So make sure unakuwa na mtu ambaye, kwa sababu sasa production wateja wetu wengi asilimia kubwa ni wanawake. Kwa hiyo make sure unakuwa na mtu ambaye anaweza kuelewa, yes, nadharia yako ya ndani ya ufanyaji kazi, anaweza kukuelewa maisha, kwa sababu kwenye production kuna miezi kama ile Januari mpaka mwezi wa 4 pale hamna mchongo wowote, you see. Kwa hiyo kama wewe mtu atakuwa ni much luxury, na maana anaweza kusababisha wewe usifike kwenye malengo yako au maono yako ya mambo ambayo unataka kuyafanya. Kwa hiyo zingatia sasa, unapokuwa unatafuta mtu, upate mtu ambaye yuko very supportive kwenye maisha yako na kwenye career yako ili kusudi uweze kufika mbali. Lakini kama huna haraka sana ya kuoa, make sure unaanza unajitafuta mwenyewe, unakuwa na vifaa kama ni vifaa, kama ni watu wa kufanya kazi. Lakini nadhani cha muhimu zaidi kuwa na uwezo wa kupata hela hata usipoenda kazini. Hope unanielewa. Yaani kuwa na uwezo wa kuingiza kipato hata kama usipoenda kazini. Kwa nini? Kuna sometimes utapata mambo yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo kama utakuwa una uwezo wa kutengeneza mfumo wako ambao unaweza kupata hela bila wewe kuwa pia kwenye eneo la kazi, then utakuwa kwenye level nzuri. Lakini kama pia una haraka zaidi, unaweza tafuta kiwanja ukajenga ukawa na maisha yako, ili kusudi sasa mtu akija kwenye maisha yako, basi usiwe na stress zaidi, uwe unapambania vitu vingine na mambo mengine yaweze kukaa sawa. Kwa sababu kwenye production tunafanya ndio kwenye production, lakini mapato yetu huwezi kusema labda napata milioni 100 kwa mwezi au milioni 50 kwa mwezi, unapata tu za kawaida, na ukija ukazipata hizo basi ujue kuna watu wengi inabidi wazile kusudi kazi ipatikane. So you see, kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kwa hiyo zingatia hivyo. Nimejikuta kama nawashauri kweli. Bwana, point yangu kubwa leo ni kwamba hii video unayoiona imerekodiwa kwenye drone. Achana na hizo porojo za mwanzo, imerekodiwa kwenye drone. Yes, imerekodiwa kwenye drone, na the good thing ni kwamba sasa hivi mtazamaji unavyoniona, na hiyo ndio ilikuwa setup yangu ambayo nimeweka light ndogo hapa, nimeweka kitu kingine hapa, kingine kile kutoa LED hizo. Yeah, simple way, yani hivyo tu kirahisi, na tumeweza kupata video. Kwa hiyo kumbe kama una drone yako na una kamera na unataka kushoot content zako, hamna haja ya kuhangaika na kamera, unaweza kutumia drone yako kushoot content yako. Naamini hii ni kwa drone yote, nitatest drone nyingine pia. Yeah. Nice time, ciao. Lakini pia ukitaka drone kama hizi utaweza kupata kwetu.